Sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumemaliza salama zoezi letu la kambi ya kupima afya bure kwa wakazi wa Tanga ambalo tulilianza tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023 na jana tarehe 25 mwezi Agosti tumelikamilisha rasmi. Kipekee ni washukuru sana Afya Cheki 2023 chini ya uongozi wa Dr. Isaac Maro na timu yake kwa kubuni wazo hili zuri, lakini kubwa kwa kuja katika mkoa wetu wa Tanga, hususan katika jimbo letu la Tanga mjini kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi kupima afya zao. Kwa kweli jambo ambalo naweza kusema wananchi wana changamoto za kiafya, lakini kubwa ambalo tumelibaini, wananchi wanachelewa kwenda kupata huduma za afya katika vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaenda kulichambua Afya Cheki pamoja na Wizara ya Afya, tujiulize kwa nini wananchi wanachelewa kwenda kupata huduma za matibabu hospitalini. Zoezi hili lilikuwa ni kwa ajili ya kupima afya, lakini tumepokea kila aina ya wagonjwa. Kwa hiyo tutalipima, je, ni uelewa mdogo kwa wananchi kuhusu kupata huduma za afya? Je, ni kikwazo cha fedha katika kupata huduma za afya? Kwa hiyo ni mambo ambayo tunakwenda kuyachambua. Lakini kwa upande wa kikwazo cha fedha, serikali bado tunayo dhamira ya dhati ya kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote, ambayo tunaamini kabisa ndiyo itakuwa muarobaini wa kuwawezesha Watanzania wa aina zozote, hususani wa kipato cha chini, kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Matibabu ni gharama. Tumewekeza miundombinu, tumewekeza vifaa tiba vya kisasa, tumewekeza katika kusomesha madaktari bingwa na madaktari wabobezi. Kwa hizi zote ni gharama. Tutaangalia ni vipi sasa tutaweza kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za matibabu. Tumekuwa na zoezi la mafanikio makubwa na tutatoa taarifa baada ya uchambuzi kuona idadi ya magonjwa ambayo tumeyabaini katika Afya Cheki 2023 Tanga, hali za wagonjwa zikoje na mambo mengine. Lakini kwa ujumla zoezi limekwenda vizuri. Niwashukuru sana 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 wakazi wa Tanga ambao wameitikia kwa wingi. Na siku nyingine tukileta mazoezi haya ya kupima afya, watu wajitokeze, kwa sababu madaktari wamebainisha ukigundua ugonjwa mapema unaweza kudhibiti au unaweza kuzuia ugonjwa ule usifike katika hali ya mbaya zaidi. Kwa niaba yangu binafsi kama mbunge wa Tanga mjini, lakini kwa niaba ya Afya Cheki 2023 Tanga, ninapenda kuwashukuru wadhamini wetu ambao wametuwezesha na kufanikisha zoezi hili kufanyika kwa ukamilifu.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.